Zaidi ya wanafunzi 3685 katika shule za msingi za wilaya ya Sikonge mkoani Tabora hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu, ikiwa ni sawa na asilimia 9.7 ya wanafunzi wote wa darasa la kwanza hadi la saba wilayani humo. Uchunguzi uliofanywa na Channel 10 umebaini sababu zinazosababisha ni pamoja na utoro, mimba za utotoni na shughuli za kilimo. Mwanahabari wetu Pendo Salu anaripoti.
Katika uchunguzi huu, Channel 10 imefanikiwa kuzungumza na baadhi ya walimu wa shule za msingi wilayani humo.
Tunakuwa tunavutana sana na wazazi, wengine hawako tayari watoto wao waendelee kukalili ile darasa, na hata kama ni mzito, yeye anakuambia ni bora arudi nyumbani akafanye kazi za nyumbani kuliko kuendelea kurudia. Hiyo kwa kweli inatuia ugumu sana.
Changamoto sana tunayoipata ni kwamba madarasa machache hayatoshi. Kwa unakuta wazazi wanapoleta watoto wao wanakwenda kusomea chini ya mwembe, hali ya hewa, mvua, mavumbi, siku za upepo.
Hilali Bitwae ni afisa elimu wa shule za msingi wilayani Sikonge, anatoa msimamo wa kuhakikisha wanafunzi wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Mikakati ambayo tumejiwekea sasa hivi, kwanza ni kuwafundisha kwa muda wa ziada, kwa maana kwamba baada ya masomo yale ya kawaida tutakuwa tunatafuta muda wa ziada special kwa wale ambao hawajua kusoma na kuandika. Wakati mwingine ambao tunafikiria tutaufanya kuhakikisha wanafunzi wote wanaoanza darasa la kwanza wao wamepitia elimu ya awali.
Hii hapa. Hii hapa.
Kwa kuliona hili, Aggrey Mwanri ambaye ni mkuu wa mkoa wa Tabora anaeleza msimamo wa mkoa.
Tunakuja hapa kuambia kwamba tufike mahali tuseme asijue kusoma na kuandika, kuhesabu na kuandika. Habari hiyo ni habari ya hapo zamani za kale. Once upon a time, people in Tabora did not know how to read, to write and to count. Walikuwa hawajui. Nataka kusema kutokujua kusoma na kuandika ni mzigo.
Mbinu mbalimbali za ufundishaji ni muhimu kwa watoto hawa. Kutoka Sikonge Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Vijana watatu.